Hebu mimi na swali moja ambao nataka niwaulize nyinyi UVCCM. Na swali langu, hebu leo tuende kwenye hoja. Tuache drama, malumbano, matusi. Tujibu hoja kwa hoja. Mimi naomba kuuliza, toka Bi Msumi aingie madarakani, ni kipi, naomba mnitajie kitu, mradi wake hata mmoja ambao kashawahi kuufanya. Kauza bandari, tukaambiwa pesa zimeenda kwenye mradi. Ukiuliza mradi upi na mradi gani, hakuna jibu. Kachukua mikopo nje ya nchi, mikopo pesa nyingi sana ambao kwenye historia ya Tanzania ndo mkopo mkubwa hujawahi kutokea. Tukaambiwa pesa zimeenda kwenye miradi ya na ujenzi wa nchi. Miradi gani, ujenzi gani? Hakuna. Imeuzwa airport ya Kia Moshi imeuzwa. Pesa zimeenda wapi? Sijui kwenye miradi, sijui na maendeleo, maendeleo gani? Hakuna. Niwakumbushe tu, niwakumbushe miradi yote, tukianza na mradi wa Terminal 3. Terminal 3 Airport ya Dar es Salaam ilianza kutengenezwa na Jakaya Mrisho Kikwete. Sio kutengenezwa, ili plan ilianzia kwa Jakaya Mrisho Kikwete. Akaja Magufuli kaifyatua yote shwa, ikaenda. Magufuli huyo huyo akakamilisha miradi ya flyover zote za Tanzania, za Dar es Salaam. Magufuli huyo ndo alijenga daraja lile la Tanzanite ambalo lipo Selander Bridge. Mitaani huko watu wanaoishi Mwananyamala wapi huko kote nani huko kule mpaka kule Makinondoni Biafra kuna lami lami zikawekwa mpaka mitaani. Watu wa Mwananyamala kwa Makoma huko waliwekewa mpaka lami mtaani. Kazi kafanya Magufuli. Magufuli huyo huyo ndo katengeneza mradi wa mwendo kasi. Magufuli huyo huyo hii treni ya SGR katengeneza Magufuli, mradi wa Magufuli. Hii stendi mnaipa jina stendi ya Magufuli, katengeneza Magufuli huyo huyo. Lile daraja la Mwanza kwenda Geita, sijui ya Mwanza tu Geita, lile daraja ambao walienda kuzindua, vijana wakaenda wengi, sijui wasanii, sijui nini, wanasifia eti mama kaupiga mwingi nini. Lile daraja kalijenga Magufuli. Magufuli mpaka anafariki, lile daraja lilikuwa asilimia 99. Likakaa, ndio hilo linakuja tena kuzinduliwa. Sasa naomba kuuliza, hiyo miradi na maendeleo mnayosema Bi Msumi anayafanya ni yapi? Naomba mnijibu kwa hoja leo. Leo tuongee hoja kwa hoja. Ni yapi Bi Msumi kayafanya? Kuteka watu? Yes, kama kuteka watu ni maendeleo, yes, Bi Msumi akatoboa. Maana hiyo anafanya 24/7. Kuua wananchi wake kwa kuwamiminia risasi, kuwachinja. Yes, kama hiyo pia ni maendeleo, basi Bi Msumi kafanikisha 100%. Maana tofauti na kuteka na kuua watu, hakuna kingine ambacho Bi Msumi anafanya. Tofauti na ufisadi na kumaliza mali, rasilimali za nchi, hakuna kitu kingine ambacho Bi Msumi anakifanya. Sasa je, nikuulize, huyo mnayemsifia eti kaupiga mwingi, mwingi gani? Kwa kipi? Tujibizane hoja kwa hoja. Nchi inadidimia, Pesa nchi haina, mafisadi wanakula nchi, watu wanaua wananchi wake. Unakuwaje Rais Bimsumi ambao huthamini raia wako? Alafu hivyo vinguruwe vya UVCCM, hivyo vinguruwe sijui vipaka gani vya UVCCM vyenyewe ni kusifia tu, vikishapewa zile elfu tano tano usiku ajui atakula nini, kwenda tu kwenye mitandao kutukana kufanya nini. Nchi haijengwi hivyo, nchi haijengwi hivyo hata siku moja. Bimsumi, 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 nakuita mara tatu Bimsumi. Dawa yako inachemka.